Namba 5, sometimes we read Bible
Wakati mwingine tunasoma Biblia for healing.
kiuponyaji. Oh my God. You know healing?
Unajua uponyaji
It involves heart healing.
inajumuisha uponyaji wa moyo.
Are you discouraged?
Je, umekatishwa tamaa?
Are you bleeding in your heart?
Je, moyo wako unavuja damu?
Are you crying in your heart?
Unalia moyoni mwako?
Are you disappointed in your heart?
Je, umekatishwa tamaa?
Si umesoma maandiko yanasemaje? Ulituma neno
The Bible says it sends his word
kuwaponya na kuwatoa katika maangamivu yao.
to heal and take them out of their transgressions.
Sasa wewe umeshaachika, unaanza kutafuta mtu wa kumwambia umbea.
So you are divorced and you're looking for someone to do the gossip.
Yule mwanaume angeniua Mchaga, pumbavu kabisa. Kaa vizuri nikwambie. Ana moja, ana mbili, ana tatu. Mwenzako naye anakusikiliza, na baadaye huyo anayekusikiliza unashangaa ndo anaolewa na unayemsema, ama ndo anaoa unayemsema. Hello, you need to be very sensitive.
Inapaswa uwe makini.
You need to know when you are discouraged where to run for.
Inapaswa ujue wakati ambako uko chini uende kwa nani.
Go and read the word of God.
Nenda kasome neno la Mungu.
Neno la Mungu lina faraja ya kutosha.
The word of God has sufficient comfort.
Linajua namna ya kuondoa majeraha ya moyo.
It knows how to heal the wounds of the heart.
Neno la Mungu linajua namna ya kubandua mioyo ambayo unafahamu ukiumia kuna baki kovu.
The word of God.
Lile kovu mara nyingi lazima litoke ili kwamba pale parudi sawa, si ndio? Kuna watu mioyo yenu ina makovu.
Some of your hearts have scars.
Tunatakiwa tubandue makovu mlionayo ili moyo urudi kuwa sawa.
We have to scratch out.
The only way to treat your heart is through the word of God.
Namna pekee ya kuponya moyo wako ni kwa kupitia neno la Mungu.
Now, you will take the Bible, you need the word of healing from the word of God.
Sasa chukua Biblia, unapata neno la uponyaji.
Ulituma neno lake na kuviyeyusha, kuuvumisha upepo wake, maji yakatiririka. So even the word of God has power to melt things.
Neno la Mungu lina nguvu ya kuyeyusha vitu.
So kuna wakati ambao unakuwa rafiki wa neno la Mungu kiuponyaji.
There are times you become the friend of God through healing.
Hebu Mungu akutumie neno utakaloyeyusha unachopitia.
Amen.
Hawa ndo wale watu ambao usiku wa manane unaota andiko, unanyanyuka unalisoma andiko, unapona hapo hapo.
These are the people at night, they dream about the scripture, they work, they read, and they are healed instantly.
Je, umewahi kuota andiko? Je,
Have you ever dreamt about a scripture?
ulijikuta umeota eti Isaya 208?
Did you find that word? You found?
Unaamka unaenda kutafuta Isaya 208.
You wake up and you are searching for Isaiah 208.
Hiyo ni tafsiri ya kwamba antena zako hazijakaa bado vizuri, zizungushe. Umewahi kuona zile antena ambazo za zamani ukizungusha zinaleta chenga, ukizungusha zinaleta kwa mbali, zinaleta picha lakini haina rangi. Kama hujapitia hayo maisha huwezi unielewa. Alafu unazungusha vizuri zinaleta picha nzuri lakini na chenga chenga. Alafu unazungusha kidogo unakuta imeshika sasa. Ukiota maandiko ambayo hayajaandikwa, zungusha antena vizuri. Usiku mzima unaota unafundishwa andiko, ukiamka asubuhi unaenda kutafuta eti Mathayo sura ya 204. Tafsiri antena zako hazijakaa vizuri. Zungusha, zungusha, zungusha mpaka zishike. Namba 6, unasoma neno la Mungu kwa kusikia sauti ya Mungu. Just kuna siku umesema na I miss God, I need to hear him.
Unasema kwamba nimemisi Mungu, nataka nimsikie.
Hello? Have you find yourself in that situation?
Umejikuta katika hali kama hiyo?
Hello? Wewe mbona unaamini ukija kwangu nikwambia Bwana asema unaamini alafu yaliyoandikwa huyaamini? Si umechanganyikiwa? Hii ni alama ya madness. Yaani ukija kwangu unaamini, nikikwambia Bwana anasema 1 2 3, sema haleluya. Huyu ni Mungu kabisa moja kwa moja. Lakini Mungu maneno yake unaotembea nayo huna mpango nayo. Tell your neighbor, are you fine? Mwambie naogopa sana. Ah, baba niambie Bwana anasema nini hapa? Bwana anasema na wewe kila siku ana neno lake, ameshakupa guarantee la kutembea nalo. It's up to you now to engage yourself to hear the word. Have you ever find yourself you miss to hear him?
Je, umejisikia kwamba kuna wakati una miss kusikia neno la Mungu?
You miss like God is about to talk to you something.
Una miss kwamba Mungu anataka azungumze na wewe jambo fulani?
Here.
you can find his clear voice.
Hapa unapata sauti yake kamili, sauti ya wazi.
Clear. Unamaliza kufunga, unangoja Bwana aseme na wewe, anatuma neno, andiko moja tu, imeisha.
You finish fasting and God sent you his word. Only one scripture is done.
Kwa hiyo kuna saa tunachukua Biblia na mimi tunasema, hebu Mungu nataka nikusikie unasema nini. Kwa mfano mimi ninapokuja kuhubiria ninyi, si tu kuhubiri, naambia Bwana, kwanza huwa mimi sisomi neno kabla ya kuja kuhubiria. Kwa mfano hili somo ninalokufundisha hapa, Mungu amenifundisha zaidi ya miezi 6 nyuma. You are a failure minister if you start to read the word of God before you minister.
For
You are a failure.
wewe ni mtumishi ambaye umeshindwa ukianza kusoma neno na kwenda kulifundisha muda huo.
Yaani unasema leo ndo Alhamisi, leo ndo Alhamisi.
Today is Thursday.
Rakashanda rabasaka yanda rabasa. Bwana niko mbele zako Bwana. Nafungua neno lako sasa Bwana. Naomba niongoze watoto wako hata sema nini. Unaanza kukaa na kusoma. Mathayo haingii. Marko haingii. Kutoka haingii. Unaangalia unasema, bila shaka hawa si watii. Leo nawaandikia somo la utii kwa Bwana. Hapa nilipo nina mafundisho ya kufundisha mwakani.
Where I am now, I have the lessons for next year.
Next year vitu gani natakiwa nifundishe?
What I'm supposed to teach them.
Kwa hiyo kuna wakati ambao unakaa tu na kumwambia Mungu, niambie Bwana, nasema nini na watu wako.
So there are times I ask God, you have given me all this.
Vitu hivi hapo umenipa, vingine Mungu anaweza akaniambia naanza kuviandika, sijui nitafundisha lini, lakini naviandika.
Some of the things God is teaching me, I begin to write them down. I don't know when to teach them.
Hii inaniondolea stress Jumanne ikifika.
This one takes out stress on Tuesday.
Wewe unafikiri Jumanne nikae haya mambo yote haya niandae kwa masaa 6 naokaa hapo ndani? Haiwezekani.
I cannot prepare all the things for the 6 hours in my office. It's impossible.
Huwezi kuanza kujiandaa kuja kutusimamia hapa, unaanza kukaa na usiku mzima.
You can't stay with the Bible the whole night to come to deliver a message here.
Kitakachotokea ni nini? Kitakachotokea ni kwamba utakuja kutusomea vitu ulivyojisikia wewe mwenyewe kutuambia hapa.
What will happen is you'll come to read to us things you felt like to come to give to us.
Yaani utakuja tu from nowhere, unakumbuka tena leo yaongea ndio utakuwa unarudia hayo hayo.
You will come and remember the things I talked about in the past and you repeat the same.
No new things.
Hakuna mambo mapya.
Diluted minister. Mhubiri mmoja siku moja alinipa lift kwenye gari yake.
One preacher one day gave me a lift in his car.
Akaniambia, unajua
He said, do you know?
tulikuwa kwenye seminar fulani, mchungaji leo ameongea kitu cha muhimu sana. Nikamwambia nini?
When I said seminar, he said, this pastor has talked something important.
Akaniambia hivi, unajua mimi bwana huwa anachukua mahubiri ya watu jinsi yalivyo.
He said, you know, I usually take other people's preaching the way they are.
Yaani huyu mchungaji leo ndo kanifundisha namna ya kuliandaa somo. Nikamwambia na ni mtumishi mkubwa.
This pastor, they taught me how to prepare a sermon.
Nikamwambia yeye, akaniambia mimi huwa yani nakaa somo nitakalolipenda lolote nikilisikia popote mimi nakuja kuwalisha tu watu.
He's a great minister. I said, I normally hear someone's preaching, any good one, I take it and feed people.
Nikagundua yeye.
I discovered, oh,
Ndio maana kuna watu kesho wa kiroho, kama ni kanisani hapa utajikuta mtu kesho ana tumbo kubwa, kesho ana tumbo dogo. Yaani ana utapiamlo, haeleweki mtapia mlo wake. Yaani nataka nikwambie kila kanisa na kila mtu ana kiwango chake cha mafundisho.
everyone in every church have their own dimensions of teaching.
Kuna vitu mnaenda kula mnaanza kuvimbiwa, mnabeua tu.
There are things you go and eat and you find yourself developing some acid on your stomach.
Maana hata ueleweki, hata ulivyokuwa unavisoma ulikuwa huelewi chochote.
Because even when you studied them, you knew nothing.
Ulivyofundishwa gobo hujavielewa.
So the things we teach at Goba you have not understood.
You are robbing every time.
You are lobbying to other places.
Na watu wengi wamepoteza nafasi za Mungu hasa kwenye makanisa na huduma
Many people have lost the chance, the position of God in ministries and churches because of the spirit of wandering in altars,
kwa sababu ya roho za kutangatanga kimadhabahu. Is it wandering or dancing dancing? Watajua wenyewe huko walipo.
loitering.
Have you ever missed the voice of God?
Je, umeshawahi kumiss sauti ya Mungu?
You wish like God to talk to you something.
Unapenda kama vile Mungu aongee neno kwa ajili yako.
You wish like you want to hear him even in 1 minute.
Ungependa Mungu akusikilizishe hata kwa dakika moja.
There is a perspective of reading Bible for desire of the voice of God.
Kuna mtazamo wa kusoma Biblia ili upate kusikia sauti ya Mungu.
Huu ndio wakati ambao unataka kusikia Mungu anasema nini juu ya hali unayopitia.
This is the time you want to hear what God says about the situation you're passing through.
Mungu anasema nini kwa kile unachopitia sasa.
What God says about what you're passing through right now.
Huwa napenda ile andiko na ndio namalizia hapa. Hiyo mengine nitafundisha wakati mwingine.
I like this scripture and I'm going to wind up here.
Siku moja Yesu alipomaliza mapito mlimani,
One day after Jesus went through the situations in the prayer mountain,
maandiko anasema akarudi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu mpaka Mjini.
The Bible says he came down with the power of Holy Spirit to the city.
Akaingia mpaka hekaluni.
And he entered the temple.
Wakampa chuo.
They gave him a school.
Wakamwambia tafuta cha kusoma.
They say,
Akapewa chuo cha Nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali. So wao walimtafutia. Yesu akatafuta mahali palipoandikwa. Mwambie jirani yako unatafutaga nini? Jesus find in the Bible. Try to find.
Jesus found the place in the Bible.
Nini cha kusema leo? Akatafuta mahali palipoandikwa.
So he found a place where it was written.
Angalia. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuyahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na wavipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Mimi nikafikiria ameishia hapo, endelea. Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, endelea. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliopo katika sinagogi wakamkazia macho. Angalia mstari unaofuata. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. I like it. Moja kati ya mistari miwili naipenda hapa, alitafuta mahali palipoandikwa moja.
The two lines like the first, he found a place.
Mbili, mwishoni anasema leo maandiko haya ni andiko gani limetimia leo kwako?
And second is today this scripture is fulfilled. Which scripture fulfilled in your life today?
Au unasema niko hai, ni andiko tayari. Sitakufa bali nitaishi. Unasahau hata mende nao wengine hawajafa leo wako hai. What kind of scripture have been fulfilled today in your life?
Aina gani ya maandiko yametimia katika maisha yako leo?
Kwa tafsiri nyingine, Yesu alitafuta sauti ya Mungu ya majira yale.
In other words, Jesus found the voice of God for that season.
Akawaambia, leo maandiko haya yametimia
He told you today, this part of the scripture is fulfilled.
hivi leo. May the Lord give the scripture of the day in Jesus' name.
Amen.
Mungu akupe andiko la siku.
Amen.